Wanaozuiliwa katika hospitali ya JM Memorial kutokana na bili ya matibabu waachiliwe mara moja. Aliongeza na kusema ni mateso kwa wagonjwa na jamaa kuwazuilia wagonjwa, kwani haina faida yoyote kwa kuwa wanachukua nafasi ya hospitali kwa gharama ya umma.
Sisi naye tutafanya yetu.
Wagonjwa waliozuiliwa katika hospitali ya JM Memorial sasa wanaweza kuvuta pumzi baada ya Gavana Kiarie Badilisha kuagiza wagonjwa wote waachiliwe hata kama wana bili. Gavana huyo alifanya hivyo ili mradi wagonjwa waliokuwa tayari wametibiwa kwenda nyumbani na kutafutia familia zao riziki.
Nimeona kuna wagonjwa wamekaa hapo wengine hata miezi 2, na nimetoa oda hao wagonjwa waachiliwe leo, waende nyumbani, waende wakakule ugali na bibi zao na watoto wao na familia zao. Na sisi kama serikali tutaona vile tutafanya na hao madaktari. Najua ni kweli hospitali inahitaji madawa, lakini inafika mahali wakati mwingine tunakuwa na huruma na tunaona ni lazima tusaidie wananchi wetu.
Gavana Kiarie aliagiza ukaguzi wa dawa zinazotoka hospitali hiyo, akionyesha wasiwasi kwamba wagonjwa wanaelekezwa kununua dawa kwa maduka ya kibinafsi ilhali JM Memorial hospitali ya umma.
Jambo la kuanzia ni kutafuta hao madaktari na pia kuhakikisha hospitali hii iko na dawa. Nimeambia superintendent wetu ambaye naona anajaribu pamoja na administrator na waziri wako hapa.
Msimamizi wa afya katika kaunti ya Nyandarua Njenga Mungai alalamikia jinsi wagonjwa wa Nyandarua wanavyoteseka huku akiomba afisa mkuu wa kaunti kuongeza zaidi bajeti ya afya kugharamia vifaa, madaktari maalum na madawa.
Challenges zile tuko nao za kubwa sana ni bili ya matatu, moja ni ya wafanyikazi wasiotosha. Katika kaunti tuna wafanyikazi kama 1200, lakini tunahitaji karibu 3,000. So tunamuuliza kila mwaka awe anatuajiria wafanyikazi. Pia madawa, tungetaka atuongezee pesa ya madawa, na sisi kama madaktari tunamwahidi tutaangalia hiyo madawa tuone haijaibiwa, imetumiwa vizuri kwa niaba ya watu wa Nyandarua.
Ian Keitani, Look Up TV.
Namna kwa taarifa hiyo.